Ndugu yangu, unajua toka siku ya kwanza tulipokutana pale nimekuwa nikikufikiria sana. Mimi na imani kubwa kabisa sijapotea kumbukumbu zangu.
Sasa
Kipindi cha nyuma wewe ulikuwa mpambanaji, si ndio?
hujakosea. Sasa nilikuwa mpambanaji.
Vipi mpaka sasa bado unaendelea mapambano?
Hapana,
Kwa nini?
kwa sababu mapambano, unapopambana wanafaidika wengine, ila sio kufaidika mimi. Mimi naishia na maumivu tu.
Una maana gani kwamba ulikuwa unapigana management yako inakudhulumu?
Kupambana nishapambana sana, lakini sijaona mafanikio yake zaidi ya kuumia mimi hata kipindi kimoja.
Uko napotoka mama, njia nzima kumejaa mabango ya mwanao.
Mabango ya nini haya?
Kuna mchezo wako namkataza, sikarudia tena.
Angalia anaendelea kupigana huyu mtoto.
Nakwambia huko njia nzima na yeye ndio mpiganaji bingwa.
Nachoka kumwambia mwanangu hanisikii. Kuwa mimi sitaki ende akapigane. Kupigana kuna faida gani? Asokaa hapa angalau sisi akatuendesha maisha, atizame na hali yetu tulio. Lakini hiyo usiku kukacha nasikia anapigana, anapigana, mimi mwenyewe simuoni. Lady King ukanamuona basi wallahi ningeenda kumtoa hata ulingoni.
Mama
Marahaba, unatokea wapi mwanangu?
Anatoka mazoezi.
Mazoezi gani haya?
Anatoka mazoezi kukimbia kimbia tu.
Ya kupigana hayo.
Hamna.
Kwa hivyo ninavyokuona unavyohema hayo ya kupigana.
Hamna, si ndo narudi barabarani sasa hivi.
Usinidanganye mie, ni mtu mzima na akili yangu. Huwa mara ngapi wanakwambia sitaki mimi?
Ha?
Huwa mara ngapi nakwambia kama sitaki mie mambo ya kupigana? Mwanangu hunisikii mie. Atokee nani akwambie wewe ili umsikie? Unarudi kupigana.
Mimi narudi tu kwenye mazoezi ya kawaida.
Usinione sitoki nje na yapata humu humu ndani. Na uko nje mabango yameenea kuwa wewe unataka kwenda kupigana tena.
Mama, lakini kupigana si jambo la kawaida tu. Huu ni mchezo kama mchezo mwingine.
La kawaida tena wewe mtoto wewe, wewe unalo wewe. Unabele kupigana kawaida. Una nani mwanangu baada ya mie na ndugu yako anakutizama wewe? Eh? Sisi sote tuko pamoja na wewe lakini wewe unaniambia la kawaida. Hilo si la kawaida.
Na yeye ndo anasifika katika kupigana wewe mama, anasifika.
Mwanangu, we mwanangu we.
Lakini wewe ndo wakunibariki mimi kwenye mapambano haya, sio kunitupa mkono hivyo.
Asiofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Hivyo sisi tunakutegemea wewe hapa leo unaenda kupigana. Yale yote tunakwambia huyataki. Nakwambia tena, asiyefunzwa na mamaye humfunza ulimwengu. Shauri yako. Hali hii tulionayo, tutaishi vipi na sisi tulikuwa tunakutegemea wewe? Na mazoezi leo ndio shafika hali hiyo ulionayo.
Mama, haitakiwi kulalamika vyote hivyo. Unamkufuru Mungu. Hii ni ajali tu kama ajali nyingine. Mimi bado niko katika utafutaji mama, lakini sio kulalamika vyote hivyo.
Kaka, lakini ulikuwa ukiambiwa ulikuwa usikii. Kumbuka mimi wewe ndo kila kitu. Mimi nasoma bado, atanisomesha nani?
Wewe utasoma tu
Utasema vipi mwanangu? Na mkono ndo hali hiyo sasa hivi. Una zoezi, una judo.
mama, lakini mimi sijakufa, mimi ni mzima, mimi nitapona tu, nitarudi tena ulingoni.
Ah.
Niliumia mkono, ndio zidi mamangu akanisisitiza kwamba hako radhi na mimi niingie ulingoni nipambane. Sasa
Lakini hicho ni kipaji chako bro. Na wakati mwingine almasi haiwezi kung'aa bila kupitia kwenye moto. Lazima upitie magumu ili uweze kufikia sehemu nzuri. Wewe unalifikiriaje swala hilo ambalo ndio nguvu kazi kwako na ndio kipaji chako? Unachukuliaje?
hili swala nalichukulia lina uzito fulani ndani yangu.
Kwa hiyo kama mimi nikiamua kuwekeza kiasi cha pesa kwako, uko tayari kupambana?
Kwa mapambano sipo tayari kwa sasa hivi. Toka mwanzo nilishakataa mapambano, sipo tayari.
Mimi kiufupi na kiasi cha pesa ambacho nitahitaji nikiwekeze kwako, na vyovyote vile ukiamua kufanya vile unavyotaka, Na imani unaweza kuinuka kutoka kwenye hatua uliopo. Sababu toka ulivyonielezea una shida na ukiwa na kipaji kiasi hicho, nashindwa kuamini kabisa. Mimi nahitaji kumanage.
Najua ndugu yangu, mimi shida ninazo, ila unataka kuniongezea matatizo juu ya matatizo. Matatizo niliyokuwa hapo nayo nyumbani hayaja kuisha. Hivi ninapoingia ulingoni nikipata matatizo, je, sinazidisha matatizo mimi?
Sikia, siku zote mwanaume hufikiria mafanikio, sio kufeli. Ina maana wewe huwezi kujipanga kuingia ulingoni kwa ajili ya kwenda kushindwa au kwenda kuumia. Kwa nini usipange kuhusiana na kwenda kumuumiza mtu? Nimesema hivyo kwa sababu najua hali ulionayo kwa sasa. Mimi niko tayari kuweka pesa kwako. Ndoto yangu ni kuwainua wasanii, hasa hawa watu wa entertainment. Nikianza na wewe kwenye swala zima la ngumi, nataka kukumanage. Mimi najua pa kuingia huku na kule, tupate pesa tuweze kufanya at least pambano moja au mbili, ambayo na imani ukilifanya vizuri huwezi kubaki pale ulipo, huwezi kubaki ulipo.
Kwa hiyo ina maana unaweza ukaniambia nikipigana mapambano mawili mimi naweza nikatusua?
Unajua mambo yote yanahitaji elimu. Tatizo watu wengi wanakuwa yani ukisikia good management ni uwezo wa kufikiri, kwamba management ina uwezo wa kufikiria. Kuna kijana mmoja ambaye anazunguka hapa mjini, ana kipaji kikubwa sana, ana kipaji sana, lakini meneja yake ni mwanamke. Mwanamke yule hana anachokiwaza, basi muda wote anazunguka hapo hapo. Kipindi hicho wenzake wanaangalia worldwide, wanakwenda sehemu za mbali, wanafanya kazi na mataifa ya mbali, wakina Lil Wayne wanaimba nao, lakini yeye anazunguka zunguka hapa. Kwa uwezo wa kufikiri wa management ndio kitu kitakachofanya wewe uweze kufika mbali. Kwa mimi hapa ninavyoongea na wewe, na elimu yangu na imani kubwa, nikiwekeza kwako hatuwezi kuwa hapa tulipo. Wewe na mimi wote tutainuka. Nikubalie tufanye mapambano hata mawili tu, uone kitakachotokea.
Ngoja nifikiri kabla ya kutenda.
Fikiria kwa kina. Watu wengi wanatengeneza pesa kupitia entertainment hii. Wewe bado mdogo na una msuli moto, jiamini. Hebu tafakari, kisha utanipa majibu, sawa? Lakini mimi nakuhitaji sana kwenye pambano. Ngoja wasikilize wengine.
Basi haina shida. Mimi kwa hilo hatutokosana.
Tafakari. Babu, kiasi cha pesa kipo tayari. Kabla sijakipeleka kwenye mambo mengine, fikiria mara mbili. Nipo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Tuko pamoja?
Mimi ngoja nifikiri kabla ya kutenda.
Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Wewe.
Akiba mwanangu. Eh? Sasa tutafanyaje mwanangu na mimi hapa mgeni? Eh? Sasa wewe mume yuko wapi? Eh? Na mimi sina hata hela santani sina hapa. Simjua hata mtu yoyote na mimi hapa mgeni. Haya, ningekuwa mwenyeji ningesema naingilia hapa natokea hapa nitamkopa mtu ataniazima hela, nitamwazima nani? Anaingia saa hizi kweli? Mke wangu. Mke wako nenda kwa kwanza yeye. Hapa nisikilize kwanza, huna hata akiba babangu. Eh? Mke wangu amezidiwa. Huyu amezidiwa, amezidiwa vipi? Lakini yeye tumpeleke hospitalini, amezidiwa vipi? Mama, mimi sina kitu hapa. Una kitu vipi? Una kitu vipi? Una maana una marafiki? Unaingia unatoka, unaingia unatoka, eh? Tutamsaidia vipi sasa wewe? Una mpango wote wewe? Wewe ndio daktari utamtibia huyu? Haya, sikiliza hii simu kwanza. Mambo gani haya? Maisha gani mnaishi Dar es Salaam hapo? Eti tunakaa Dar es Salaam, maisha yenyewe ndio haya. Nani kwa mnaishi tu hapa. Maana namuona tu anatoka anaingia, anatoka anaingia na hana mpango wowote. Mwanaume gani namna? Nilikwambia ni huyo sio mwanaume mwanangu. Unaona? Wanaume wa Dar es Salaam, sio wa Dar es Salaam, sio pwani huko. Hauna hata mpango wowote.
Habari bwana.
Safi kabisa.
Sasa habari gani?
Kama kawaida.
Vipi? Mbona uko peke yako?
Usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Siko peke yangu. Usiwe na wasiwasi wowote.
Aha. Sisi tuko tayari.
Sawa. Hata mimi niko tayari jua hili. Usiwe na wasiwasi bwana.
Kiasi tukubaliana nadhani ni hiki hapa. Baba, kuna hela hapo, pigana babu. Hela hiyo inaondoka hiyo. Kumbuka tumeazima hela yenyewe hiyo.